Good afternoon, madam.
Afternoon to you.
Uh-huh.
Adam, how are you?
Fine.
Karibu.
Thank you very much.
Ah, thank you. Nimekutafuta, nimetumana.
Uh-huh. Ah, niko na kazi nyingi, unajua sasa ni kupack vitu, ni kufanya nini, kwenda ofisi zingine, kwenda kwa ambassador.
Mhm. Ah, pole kazi.
Ni kazi nyingi. Nilipata ripoti kwamba unataka kuniona.
Eh.
Kasema basi pengine ile sasa mambo ya tiketi yangu iko tayari. Sasa mimi nakuja kuchukua tiketi kutoka kwako.
Mm. Oh.
Mm.
Ah, pole sana kwa hiyo kazi yote uliyofanya. Najua umechoka sana kufanya hiyo kazi, si kazi rahisi.
Thank you.
Yani inaonekana una upendo wa kwenda ng'ambo.
Ah, sana sana.
Lakini hata hivyo unajua Waswahili siku zote husema haja huvunjwa na haja.
Eh.
Kwa hivyo mambo hutokea mengi katika ulimwengu huu tunamoishi, chochote chaweza kutokea.
Yeah, hiyo lazima.
Eh, sasa mimi ndo nilikuwa nakuhitaji, nilikuwa na ujumbe kidogo.
Mm. Mm-hmm.
Kwa bahati mbaya ama nzuri, nafikiri safari yako sasa hautakwenda tena, imevunjika kwa njia, kwa sababu fulani ambazo hazingeweza kuepukika.
Mbona sikuelewi, madam?
Na safari yako imevunjika kwa sababu si unajua wewe ulikuwa ukienda kwa sababu ya kuwa account kwa account.
Mi ni mtu wa department ya account kweli, lakini sasa
Okay, sasa hiyo department imeondolewa sasa. Sasa imekuja tiketi ambayo ni ya department ya administration. Kwa hivyo sasa hapo hatungeweza kujiepusha kwa njia nyingine yote.
madam, hizi kazi zote nimefanya, nimeenda wapi, nimedungwa shindano za kusafiri, nimepata kibali cha kwenda. Sasa haya yote sasa, hii kazi yote ni nani sasa amechaguliwa kwenda?
Ni bwana mmoja anaitwa Hassan. Na hata hivyo nimekusikitikia sana, na pia sitaki kukusikitikia kwa zaidi ya vile kulivyo.
Sasa ni kulifanyika nini? Kuna nini? Kwa nini mimi nisiende?
Mimi nataka tu kukupa moyo, na pia nataka kukuuliza swali. Ulitegemea kama utapata safari ya kwenda ng'ambo?
Hapana.
Basi na hata sasa uwe hivyo hivyo mtulivu, na wakati wowote safari ya kwenda ng'ambo ikitokea, utakuwa mtu wa kwanza mimi kukupeleka, kukupa tikiti uende ng'ambo. Sintasahau, hata kama nitakuwa niko leave, nitakuwa nime write down mahali, ikitokea safari wewe utakuwa mtu wa kwanza, maana unaonekana una bidii, saizi ushakuwa tayari. Kwa hivyo ni bahati mbaya.
Tena najisikia mgonjwa sasa.
Sasa ile kitu nitafanya Adam, nataka uende nyumbani.
Hata nyumba nimepeana, hata nini sasa.
Sasa wewe basi sasa nenda haraka umkute mwenye nyumba kabla hajapeana nyumba, ndio uchukue nyumba, maanake sasa sina njia nyingine ya kukusaidia Adam. Na tena nimekupa ruhusa wiki moja kutoka sasa uje Jumatatu, uende ukapumzishe akili na mwili pia, na usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kabisa. Pole sana. Come in.
Tafadhali, kuna hii faili ingine pia ambayo nimepewa na Bwana George kutoka huko ghorofa ya juu.
Oho, ghorofa namba 3.
Namba 3.
Oho.
Ameniambia nikuletee tie sahihi. Ndio.
Hata hivyo tulikuwa na mkutano ghorofa ya 3.
Aha.
Sijui kama watu wameshaingia.
Ndio. Wangali wanakuja tu, lakini quorum haijafika bado.
Basi ikifika quorum uniite na mimi niendelee na shughuli zingine hapa, ndio niweze kuzipunguza punguza kidogo.
Aha. Aha. Ndio madam.
Na hata hivyo usiende, wacha uende na zote.
Aha. Sawa.
Na kiasi nikimaliza unaweza kunitafutia file hapa kwenye cabinet.
Aha. Ah.
Nitafutie file namba 102, 543 na 421 kwenye cabinet.
Mhm. Mhm. Mm.
Alafu baadaye.
Haya, sawa. Lakini venye nimesikia huku juu akisema kwamba huo mkutano utakuwa ni mzuri sana tena mkubwa.
Ya, huo mkutano lazima uwe mkubwa.
Aha.
Unajua tunafanya mara moja kwa mwaka kwa sababu ya kuwapa watu scholarship na tikiti na mambo mengine mengi.
Ala. Naam. Aha.
Sasa lazima uwe mkubwa maana ni mara moja kwa mwaka.
Ala. Hata mimi nitajibidisha angaa hata mimi niende ng'ambo kidogo.
Basi ukifanya bidii katika kazi yako, halafu ikitokea scholarship siku moja ambazo zinalingana na kazi yako, moja kwa moja nakupatia.
Aha. Aha.
Usiwe na wasiwasi.
Madam, lazima nitafanya bidii madam.
Haya.
Ndio. Mm.
Know them right. She walked in the place with a smile on her face, and I wondered why she was alone. Every man watched as she swayed on by. The way she was looking, every woman could cry. And then I saw her sit
Kuelezea.
Ni sawasawa.
down.
Mi nimeona ile hawa watoto wanasoma mbali sana, na kutoka hapa mpaka kule watoto wako wanasoma maji mazuri, si pahali karibu, ni mbali.
Eh. Mm.
Ndio maanake nikakwambia hawa watoto ni lazima tuwabadilishe skuli.
Na ule headmaster wangu nimekwenda nikaongea na yeye na akanikubalia, lakini kitu ameniambia ni lazima tuwe na transfer form ya kuwawezesha watoto wafanye nini kuingia hii skuli. Na kwa hivyo lazima tuende kwa kule walikuwa wakisoma Matopeni, tuchukue transfer form tulete maji mazuri. Na isitoshe, hii habari ya nyumba usiwe na wasiwasi nao Maliwaza. Hii nyumba yetu ni kubwa. We utakaa hapa mpaka wakati ule utapata nyumba yako na uwe ushakaa vizuri sasa ujisikie we uko sawa, utatafuta nyumba polepole utapata, utakwenda kuishi. Manake sioni ni kwa nini uende ukasumbuke na watoto na mimi niko hapa. Tutasaidiana hivyo hivyo polepole kitambo upate nyumba. Sasa wacha nichukue kibeti alafu tuende zetu mara moja, manake saa nazo pia hazitungojei.
Aya. Karibu
Ah, nini bado kwenda?
mzee. Bado tulikuwa tukizungumza na mama maneno kidogo kuhusu mimi na nyumba. Sasa ameenda kuchukua kibeti.
Raishi, niko tayari.
Maliwasa.
Si tuko tayari.
Maliwasa malaba.
Mzuri Masaku, habari ya masiku, kazi.
Mzuri. Ah, kazi mingi.
Ala, habari yako Masaku?
Mzuri sana mama.
Ojwang, mbona umerudi haraka hata hatujatoka?
Iko namna hii. Stock ya kule ya jioni ya nyama huwezi tosa.
Kwa nini? Kwani jana haikuchukuliwa?
Ile lunch ndio namaliza kila kitu.
Oh.
Sasa mimi naona mimi nachukua pesa napea huyu, alafu yanatembea.
Masaku ndio amekuja kuchukua hiyo pesa.
Alafu mimi napeleka.
Hakuna tabu. Okechi ndio umemwacha huko? We Masaku, kazi inaendeleaje?
Nimwacha yeye huko. Ai mami, hata mimi hata nashindwa. Unasikia mimi nazungumza na shortwave.
Unashindwa na nini?
Sauti imepotelea huko.
Hebu ngojea kidogo, ngoja kidogo.
Yaani homa, una homa?
Si homa. Wale watu waletwa kibarua hawasikii. Mpaka upike kelele. We ni ukabani huko mama. Hii sauti yangu imeharibika kwa sababu ya kelele.
Ndio maanake nasikia sauti ime.
Sauti na tena sijazoea kukalanga kitunguu inaingia mimi kwa nini?
Lakini hata hivyo Masaku, Ngoja kabla hujamaliza, ngojea nikukatize.
Sasa naona mzuri mama.
Masaku, wewe una tabia ingine mimi naijua. Usipokuwa na Maliwaza pale kazini, kazi haiwezi kufanyika. Wale wafanyikazi mimi najua ni kuwapigia kelele, mara fanya hii, fanya hii, fanya. Wafanyikazi wageni hawataki hivyo Masaku.
Mimi sifanyi hivyo.
Yataka uwapeleke pole pole ndio kazi wa nini wafanye vizuri.
Mimi nakwambia, mimi nikajaribu kukuelezea, I'm telling you the truth minus lies. Mimi hapana kundanganya wewe.
Unasikia sasa hiyo?
Sasa mama, nataka Maliwaza aende asaidie mimi kitoko tu. Kwa sababu Otholongo wana pia alipitia hapo akasema matapi yake watu kumaliza nyumbani.
Mambo ya Othorongo kwanza sitaki kusikia. Mimi na Ojwang Othorongo tulimsimamisha kazi. Ajirekebishe tabia yake kwanza ndio atarudi kazini. Na yeye mambo ya Maliwaza tafadhali Masaku usiongee.
Hata msimamisha kazi.
Maliwaza hatujamsimamisha, lakini tumempatia ruhusa ya wiki moja atengeneze mambo yake. Si unajua bwanake alienda ng'ambo. Atengeneze mambo yake, mambo yake yakishakuwa mazuri atarudi kazini, hakuna wasiwasi.
Ni sawa sawa.
Kwa hivyo wewe na Okechi ndio mambo yote huko.
Lakini Okesi anakoropa mimi.
Lakini hakuna tabu Masaku, ni leo tu peke yake ndio mimi siko pale, manake nampeleka Maliwaza mahali pengine. Alafu kesho tutakuwa na nyinyi, hata tutakuwa pamoja na Ojwang.
Oh, ni sawa sawa.
Hakuna wasiwasi yoyote. Kwa hivyo kazi ipelekwe vizuri. Mambo ya kucheza cheza na kazi.
Shakula nyama sana.
Ndio mzee.
Ufanye namna hii.
Ni hilo ulisema.
Hapana pita kwa hoteli kwanza. Uende straight. Nunua nyama.
Fanya haraka basi, saa zinakwenda Ojwang. Ukianza kumwagizia hapa naye anajua ni nini inapungua sita.
Unasikia?
Ile nyama ya kutoanga pia ninunue.
Hapana kutuanga.
Kima.
Ndio hiyo, ni brother hiyo nimesema.
Haya, fanya haraka. Na nyinyi
Okay, kwa elini mami. Kwa elini.
Haya sawa sawa, kimbia mara moja Masaku.
tufanye namna hii.
Welo kamuko.
Mimi niko tayari Ojwang, labda Maliwaza.
Basi twendeni.
Wacha nichukue kibeti mzee.
Fanya haraka.
Haya.
Na wewe kila wakati.
Wajua Masaku naye.
Sikiliza. Masaku na wakati mwingine mimi nitatoa yeye kasi. Saa hii anaondoka hapa na alafu Masako.
Ojwang. Haiya.
Adam.
Ni nini tena?
Habari zenu?
Miaka 6 imeisha.
Mzuri.
Ojwang.
Karibu kiti.
Mambo yaenda jionea.
Asante sana.
Ai, habari ya safari.
Mzuri tu.
Habari ya masomo. Lakini wewe Adam, Wewe najua sisi naoa mahali moja.
Mimi hata nashangaa Ojwang na hii maneno ya Adam.
Eh?
Kwani ngoja naulizaje? Miaka 6 imekuwa kwa ni nusu mwezi. Si juzi tu.
Si labda yeye nakusafanya examination alafu napita kwa hiyo. Wewe najua labda yeye kwa akili mingi lakini wewe.
Adam, umerudi?
Ndio nimerudi.
Mbona upesi?
Hii ni mambo ya vichekesho Ojwang.
Sasa nauliza wewe
Mimi siamini.
Adam. Sasa wewe najua sisi naoa mahali moja. Eh? Huwezi kuambia sisi ati sisi nakusa nasindikisha wewe alafu sisi naambia wewe farewell Adam, farewell, farewell. Sasa kwa nini habari ya masomo?
Wacha hivyo mzee. Miezi 6, miaka 6 imekwisha Adam.
Sasa Adam, habari ya masomo yako huko ng'ambo,
Sasa sijui nitawaambia namna gani, sijui nianzie wapi ndio niwaeleze muelewe.
hujui uanzie wapi? Si utaanzia tu vile vile ulienda na vile ukarudi tena, utaanzia hivyo hivyo.
Wanda tu, wanda tu.
Ilikuwaje kwani?
Najua hiyo safari ilivunjika.
Ha?
Ilivunjwa na nini?
Ati?
Ama ni ndege ya kupata Ojwang?
Mi hata uwanja wa ndege mi sikufika, hata sijauona, sijui.
Kwa hiyo gari ile ilikuwa nabeba wewe ilitoboka mguu?
Si kutoboka mguu, ama ulienda na meli?
Hapana.
Ni nini sasa?
Au wewe ilichukua baskeli? Alafu wewe nasahau hapa hapana hapa. Ng'ambo hapana hapa.
Najua nilikuwa nimefanya kila mpango, nimekamilisha kila kitu.
Alafu nini? Si useme?
Alafu nikaitwa ofisini, nikienda wakaniambia kwamba ni mtu mwingine amechaguliwa ataenda.
Ni mtu mwingine amechaguliwa. Ehe, ikawaje? Sasa wewe ukaambiwa uendi tena.
Mimi siendi tena.
Haya, Ojwang.
Na hiyo mwezi yote wewe ilikuwa wapi? Kutoka safari mpaka saa hii mwezi moja na kusapeta.
Mwezi mmoja ishakuisha, siku hizo zote ulikuwa wapi? Ama hata kazi ulifukuzwa?
Najua vile ilikuwa sasa ni
Hakuna vile utajua.
hata akili yangu iliruka kidogo.
Hata wacha kuruka Adam. Na umefuata nini hapa sasa? Sinakuuliza huku umefuata nini?
Sasa nimekuja
Umekuja.
kumuona bibi yangu tu.
Bibi gani?
Oh.
Leo nina rangi nyeupe Adam.
Ngoja kidogo.
Acha nimuulize maswali mzee. Leo nimekuwa mzungu Adam.
Ngoja kidogo. Wewe ulijua wewe uliwacha yeye wapi?
Nilimwacha kwa wazazi wake.
Na wewe ulijuaje yeye iko hapa?
Nilipitia huko alafu wakaniambia kwa yuko hapa.
Oh, Adam. Unakumbuka yale matendo yote ulinitendea? Hata kweli malipo ni hapa hapa duniani. Adam, ati unaambia kina Opara, maliwaza mwanamke gani mweusi, ndaenda Ulaya, ndakuja na bibi mzungu. Leo mimi nimekuwa mzungu ndio amenifuata hapa.
Yes, haya maneno yote nayatoa wapi sasa?
Maneno gani? Vitendo vyako peke yake vilinitosha Adam. Mimi tunaishi na wewe miaka hiyo yote, tumezaa watoto wawili Adam, umenipotezea wakati wangu wa miaka 7 Adam. Unauza vyombo za nyumba zile tumenunua mimi na wewe tukifanya kazi Adam. Isitoshe ati unaenda kuoa mzungu.
Hao wanakuambia hayo maneno ndio wanataka kufunja nyumba za watu.
Ati naenda Maliwaza, naenda Ulaya miaka 6. Kumbe ni miezi 6, hata si miaka 6. Miezi 6 Adam.
Basi wacha hiyo mwezi 6, hata bado kwenda hata mwezi moja.
Sasa ngoja Ojwang, ngojea mimi nizungumze pia. Iko hivi Adam, sisi hapana watoto wadogo. Kulingana na vile wewe ulimfanyia Maliwaza, kitendo kile ulimfanyia Maliwaza, hiyo mambo ilitukasirisha sisi wote. Sio kusema ati ukienda Ulaya ndio ati uze vyombo vya nyumba vyote na upeane mpaka nyumba, na ni mtu una familia yako na bibi yako na watoto wako, ukamfukuza Maliwaza ukamwambia ende nyumbani pamoja na watoto, wewe ukauza vyombo vya nyumba, pesa zote ukaenda nazo kule ulikuwa ukienda. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba wewe ulikuwa hauna imani na Maliwaza. Na mimi na Ojwang hatutaingilia hiyo maneno yenu nyinyi wawili. Hata vile unasema tumetoka nyumbani kwenda kuona wazazi, ni huko huko ndio utarudi, mwende mkakae chini wewe na Maliwaza, mwende mkazungumzie hiyo maneno yenu huko. Na wewe Maliwaza, vile huyu Adam alikufanya, kama wewe ukutosheka, Basi nafikiri hautotosheka tena.
Maliwaza tutaenda.
Kama wewe pia unataka kwenda na yeye, mutoke mshike njia mwende zenyu.
Adam,
Lakini Adam ulifanya vibaya sana wewe.
nataka kukuuliza swali moja. Huu shemeji yangu endagi Ulaya, atumwagi na chama cha hoteli Ulaya? Si bibi yake huenda airport kumsindikiza pamoja na wewe na mimi? Wewe siku ukienda ulikuwa umetayarisha nani atakusindikiza Adam? Ukaniachia watoto, hukujali maisha yangu, hukujali vile mimi ndakula, vile ndaishi.
Unajua
Tena nataka kukuambia kitu kimoja, hii nyumba si yako wala si yangu, ni ya shemeji yangu. Tena hawa ni wazuri sana, wamenionea mimi imani wakanieka hapa kunisaidia mimi na watoto. Kwa hivyo usahau hii mlango kabisa. Adam, hii mlango siku nyingine usije hapa kunitafuta. Wanitafutia nini na mimi sina rangi nyeupe? Si ungekwenda huko Ulaya ukalete huyo bibi mzungu?
Tena sasa Maliwaza imetosha, haina haja maneno mengi. Adam ni usimame ushike njia uende zako.
Na
Sikiliza.
Hata mimi nikikuona hapa nasikia roho yangu imekasirika sana.
atoke aende. Na aende.
Iko namna hii Adam. Kweli mimi nasikilia wewe huruma.
Huruma gani mzee?
Huruma ya nini Ojwang unamwonea?
Sikiliza, sikiliza. Lazima na mimi nasema bila mimi nasema. Yeye ni mwanaume. Iko namna hii. Wewe. Si wewe najua bila wewe ulifanya. Wewe hujui watoto yako bila naishi. Alafu wewe nakuja kwangu. Kutoka leo kabla nyinyi bado kusikilizana na wasasi ya Maliwaza ambayo ni wakwe yangu, hapana kuja hapa.
Maliwaza, sasa tutaenda tuwaone wazee.
Tuone nini? Waswahili walisema mpanda ngazi ushuka na alio chini upanda.
Wewe Adam inuka utoke uende.
Sasa mimi nimepanda, wewe umeshuka. Ati Maliwaza turudiane. Ukipata scholarship ingine unihamishe tena unifukuze.
Wewe Maliwaza, maneno hatutaki, maneno imeisha, nyamaza. Wewe toka uende shemeji. Mimi sitaki kukuona hapa kwangu.
Kwa heri na ufungie hiyo mlango tafadhali.
Toka uende kabisa.
Mimi nawaomba msamaha, naomba msamaha kwa yote yaliyotendeka.
Ojwang, sema na hakuna cha msamaha, toka uende tafadhali.
Msamaha ya nini?
Tafadhali kwenda.
Nenda kabisa. Tena unatupotezea.
Mambo kama yatakuwa mzuri, sisi tutasikilizana.
Na nani mzee?
Kama hapana kuwa mzuri, kuenda.
Ojwang haina haja kupoteza wakati, wacha mimi na Maliwaza tuende mara moja.
Lakini ngoja, iko namna hii.
Eh?
Wacha sisi nakusikilizana. Eh? Kwa sababu yeye nakusarudi na watoto hii ni yake. Kwanza sisi hapana fanya nini?
Watoto si wake, ni wangu.
Wacha kulia, wacha kulia. Sasa kwanza wasikilizane. Kwa sababu mtoto anataka mapenzi ya baba na mama.
Hiyo ni kweli Ojwang, lakini hata wewe vile Adam alifanya ulifurahia kumbe?
Hapana, hapana kufurahia, lakini mimi na wewe hapana jali, lakini watoto.
Mimi simtaki. Ndaka na watoto wangu tafadhali.